Kumuumiza mke wako ni rahisi, lakini kumrudisha moyoni mwako ni kama kutembea kwenye moto. Aila alileta maua akitegemea angesamehewa, lakini kaka yake Ani alikata kabisa mdogo wake aondoke. Bwana Aila hakubishana wala kulazimisha. Badala yake alianza kumsimulia hadithi na kusema, nilikuwa na rafiki yangu mmoja tuliyekuwa naye pamoja kazini. Baada ya kumaliza kazi alirudi nyumbani, alikuta mchumba wake amechumbiwa na mwanaume mwingine kwa kulazimishwa na familia yake. Msichana huyo hakutaka ndoa hiyo, ndipo rafiki yangu akaenda kumchukua kwa nguvu, wakatoroka pamoja na kuanza maisha mapya. Baada ya kumaliza hadithi hiyo, Aila alinyanyuka na kuondoka. Kaka yake Ani alibaki amechanganyikiwa. Alihisi hadithi hiyo ilikuwa na ujumbe wa siri, lakini hakuweza kuuelewa. Shemeji yake Ani alikuwa ameelewa maana yake na kumwambia mume wake, anachomaanisha ni kwamba usipomruhusu Ani arudi kwake kwa hiari, atakuja kumchukua yeye mwenyewe. Kaka yake Ani akasema, anathubutuje kunitishia? Usiku ulipoingia akafunga milango yote kwa umakini, kisha akalala kwenye sofa karibu na mlango akiwa ameshika fimbo hiyo, akiogopa kuwa Bwana Aili angerudi usiku kumchukua Ani. Ndani ya chumba chake Ani alikuwa na mawazo mengi. Hakutaka kuamini Bwana Aili angefanya jambo la kitoto kiasi hicho. Moyoni mwake bado alikuwa na mashaka, kisha akajiambia, hata nikirudi kwake atanitesa tena, sitaki kurudi. Alipokuwa bado anawaza hayo, akasikia sauti nje ya dirisha. Haraka akafungua dirisha, alishtuka kumwona Bwana Aili akiwa amesimama nje. Ani akamuuliza, kwa nini umekuja? Aili akamjibu, nataka tuzungumze. Kisha akaanza kupanda kupitia dirishani. Ani akamzuia haraka, usifanye hivyo, kaka yangu yuko nje, akikuona kutakuwa na matatizo. Bwana Aili akasema, basi njoo tuongee nje. Ani akakataa, lakini Bwana Aili akamshika na kumtoa nje. Ani akasema, sema unachotaka kusema haraka. Aili akamwambia, twende tukazungumze ndani ya gari, hapa nje ni baridi na majirani wanaweza kutuona. Kama hujali watu wakituona, basi tuendelee kuzungumza hapa. Ani akatoa pumzi ndefu, mwishowe akamfuata kwenye gari. Mara tu alipoingia akaanza kuendesha gari na kuondoka naye. Wakati huo wifi yake Ani alikuwa amerudi kutoka chooni. Alipogundua Ani hayupo, alishtuka sana. Hakufikiri Bwana Aili angekuja kweli kumchukua. Kaka yake Ani alikuwa amelala fofofo kwenye sofa akiwa amekumbatia fimbo yake bila kujua chochote kilichotokea. Aili alimpeleka Ani kwenye nyumba ya zamani ya rafiki yake. Aliogopa kwamba Ani angepatwa na baridi, akaanza kuwasha jiko la kuni. Haijalishi alijaribu kiasi gani, lakini moto haukuwaka. Ani hakuweza kuvumilia tena, akamuondoa pembeni na kuwasha moto mwenyewe. Aili akasema, nataka urudi pamoja na mimi nyumbani. Lakini Ani akajibu jibu lile lile, sitaki kuendelea na ndoa ambayo tayari imevunjika. Mazungumzo yao yakageuka kuwa mabishano. Ani akaamua kuondoka. Alipoufikia tu mlango, Aili akamzuia. Akamwambia, nina swali langu moja la mwisho. Nilikuja hapa kujaribu kuokoa ndoa yetu, lakini siwezi kufanya hivyo peke yangu, nahitaji unisaidie. Akaelekeza kidole kwenye jiko ambalo lilikuwa likiwaka na kusema, kama ulivyonisaidia kuwasha moto huu ili nyumba ipate joto, kwa nini usinisaidie pia kuipa ndoa yetu nafasi ya kuanza upya? Baada ya kusema hayo, akafunga mlango kwa funguo, kisha akasema kwa utulivu, hautaondoka hapa hadi unipe jibu. Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sio ni mwingine wa kufanana na wewe. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification tunapoweka movie mpya. 1, 2, 3, go. Tuendelee ama tusiendelee? Tusiendelee.